نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. أيها المسلمون، إن تقارب الزمان وسرعة انقضاء الأيام من أشراط الساعة وعلاماتها. Ndugu zangu Waislamu, kukurubiana kwa zama na masiku kwenda haraka ni katika dalili ya kiyama. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesema sallallahu alaihi wasallam, itafika wakati mwaka utakuwa kama mwezi, na mwezi itakuwa kama wiki, na wiki itakuwa kama siku, na siku itakuwa kama saa, na jisaa pia litakuwa kama madakika ya kuhesabu. Kwa hivyo zama zinapokurubiana, min alamati saa, min ashrati saa wa alamatiha, ni miongoni mwa dalili za kiyama na alama zake. Fasaatu tajri walwaqtu yamdhi. Ndugu zangu Waislamu, masaa yanapita, wakati unaenda, lakini suala la kujiuliza, bil amsi kunna nastaqbilu Ramadhan wa ha nahnu liyawma nuwaddi. Juzi tu tulikuwa tukisema Allahumma ballighna Ramadhan, Allah atufikishe, Allah atujalie tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivi leo tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bil amsi kunna nataraqabu hilala Ramadhan wa ha nahnu liyawm nataraqabu hilala Shawwal. Juzi tulikuwa tukiutarajia mwezi wa Ramadhan na masiku haya tuutarajia mwezi wa Shawwal. Ma ashaddu inqidhaaha yati ala shauqin wa yamdhi ala ajal. Ndugu zangu Waislamu, ni uchungu ulioje na ni ukali ulioje kwa masiku kuondoka kama hivi. Yati ala shauqin, Ramadhani inakuja, kila mmoja yuitamani, ana shauki na hamu ya Ramadhani, lakini wayamdhi ala ajali, na inaondoka Ramadhani kwa wakati wake Allah subhanahu wa ta'ala alivyopanga. Kunna naqulu ahlan Ramadhan wa hahuna alyawma naqulu mahlan Ramadhan. Tulikuwa tukisema ahlan Ramadhan, karibu mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini leo tunasema mahlan Ramadhan, pole pole, ondoka kwa upole ewe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, qariban sayarhalu anna Ramadhan wa hadhihi sunnatullahi fi khalqihi wa akwani. Hivi karibu siku zilizobakia tutaondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi wa akwani, kwa viumbe vyake na maumbile yake. Iqtadat, Allah shapitisha anna likulli bidayatin nihaya. Allah subhanahu wa ta'ala shapitisha kwamba kila kilicho na mwanzo kina na mwisho. Bikulli bidayatin nihaya, kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi mwisho wake. Wa anna dawama alhal min almuhal, wa anna dawama alhal min almuhal, na mtu kudumu katika hali moja ni jambo haliwezekani. Huwezi kuwa katika hali moja miaka yote, ni jambo haliwezekani. Kwa hivyo hatuwezi kudumu tu na Ramadhani, lazima kutengia na masiku mengine Allah akitujalia. Wa innama ba'da tamami illa nuksan, hii Ramadhani haikuwa au jambo lolote likishakutimia ndugu yangu Muislam, illa nuksan, sasa huanza kufanya nini? Kupungua. Fahakadha inqadha hadha ash-shahr bisur'ati almudhhila. Angalia ndugu yangu Muislam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ulivyopita, tena bisuratin mudhhila, kwa haraka ambayo kwamba ya kushangaza. Juzi na jana, leo tumekuwa twazungumza mengine ndugu yangu Muislam.
Satanqadhi a'maruna, vile vile pia umri wetu utapita kama Ramadhani inavyopita. Umri wetu utakwisha kama Ramadhani inavyokwisha. Bal satanqadhi dunya kulluha, bali si sisi tu, mpaka dunia pia itakwisha. Ndugu yangu Muislamu, falibra, mazingatio ni kufanyaje? Ya Abdallah, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, min al-a'mali bil khawatimi, mazingatio mtu ni huzingatiwa wakati wa mwisho. Huu wakati wa mwisho, masiku haya ndio innamal a'malu bil khawatimi. Ulicheza katika kumi la kwanza, ukapuuza katika kumi la pili, basi ndugu yangu Muislamu umebakisha masiku ya kuisha. Innamal a'malu bil khawatim, amali huzingatiwa mwisho. Fanya matendo yako, lakini mwisho wa amali yako ndio itakaozingatiwa. Ma nadri man almuwaffaq minna fanuhanni wa man almahrumu minna fanuazzi. Ndugu zangu Waislamu, hatujui katika sisi nani katika sisi ametakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fanuhanni, ili tumpe mkono wa furaha, tumpe mkono wa mabruk, kwa sababu Allah amemtakabalia. Hatujui katika sisi, wala hatujui katika sisi nani almahrum au almardud, yule ambaye kwamba Allah amemnyima khairi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fanuazzihi, ili tumpe pole. Ayuha almuslimun, hadha shahru qad dana rahilu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekaribia kuondoka. Fa ayu amalin amalna, suala la kujiuliza, matendo gani tuliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Fa inna a'malana maktuba wa aqwalana mahsuba. Tujue ndugu yangu Muislamu kwamba matendo yetu na maneno yetu tunayoyazungumza zimehifadhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi kitabin la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kwenye kitabu ambacho kwamba hakiachi dogo wala kubwa. Kwa hivyo tujiulize, Ramadhani inaondoka, matendo gani tuliyofanya ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Tujue amali zetu na maneno yetu yote tunayozungumza yamehifadhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya shahra siyam tarafaq, walikuwa wakisema watu wema waliotangulia, ya shahra siyam tarafaq fa inna dumua almuhibbina tadaffaq wa qulubuhum min alami alfiraqi tushaqqaq. Ewe mwezi mtukufu wa Ramadhan, tarafaq, pole pole, usiwe na haraka ya kuondoka, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba ndugu zangu Waislamu, hayapatikani yaliyopatikana kwenye mwezi huu yatapatikana kwenye mwezi mwingine. Lazima Waislamu wawe na huzuni na walii kwa kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi peke yake, ndani yake milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungwa, mashaitani wamefungwa. Kisha kila siku kuna watu wanaachwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaepushwa majina yao na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayapatikani isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo, ya shahra siyam tarafaq, mwezi wa saum, mwezi wa Ramadhan, pole pole. Fa inna au inna dumua almuhibbina tadaffaq, kwa sababu wale wanaoipenda Ramadhan wanalia, machozi yanawatoka, macho yao yanatokwa na machozi kwa sababu Ramadhani inaondoka. Wa qulubuhum, isitoshe na nyoyo zao, min alami alfiraq, kulingana na ule uchungu wa kuondokewa na mwezi mtukufu Ramadhani, tushaqqaq, unapasuka saa zote, saa zote ni mwenye kushtuka moyo wake. Kwa nini? Mwezi mtukufu wa Ramadhani unamwondokea. Waman minna an yadhmana umruh, nani katika sisi anadhamana na umri wake au anadhamana ataishi mpaka mwaka ujao aione tena Ramadhani? Bila shaka haya ndugu zangu Waislamu ni masiku huenda tusiyapate tena. Ramadhani zitarudi nyingi na nyingi, lakini suali la kujiuliza, mimi na wewe itakuwa tuko hai, tutarudi kama itakavyorudi Ramadhani? Kila siku twashindikiza jeneza, kila siku twasalia maiti. Famata yusalla alaina, ushajiuliza swali hili kwamba lini na wewe utasaliwa? Kila siku huenda kutoa pole, fulani amefiliwa, fulani amefiliwa. Famata yuazza fina, ushawe kujiuliza na lini watu watakuja kwenu watoe pole kwa ajili yako? Umekwenda kusalia, ushajiuliza lini na wewe utasalia? Umekwenda kutoa pole, ushajiuliza lini watu watakuja kwenye familia yako wawape pole kwa ajili yako? Ndugu yangu Muislamu, bila shaka ni masiku mtu ataka ajipinde katika ibada, na ni masiku ni khasara kwa yule atakayeondoka bila ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kam farakna min al-ahbab wa kam wadda'na min al-ashab, wangapi tumefarikiana nao ndugu zangu Waislamu tangu Ramadhani ianze? Wangapi tumewazika katika marafiki zetu? Wangapi tumefarikiana nao katika majirani zetu? Wangapi tumewaaga katika vipenzi vyetu?
Na wao walikuwa watarajia kama mimi na wewe tulivyokuwa natarajia kwamba hii akhiru jumaa, Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mimi nitaisali pamoja na Waislamu, lakini kumbe sanda yake ilikuwa inashonwa, yeye hajui. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, khutba leo waqafatun, tunasimama kwenye misimamo katika kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Misimamo gani tutakayosimama nayo ili tuuage mwezi mtukufu wa Ramadhan? Alwaqfatu alula, msimamo wa kwanza, liman ahsana fi Ramadhan, kwa yule aliyefanya vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nazifu albushra liman salla wa sama wa tasaddaqa wa qam, tunampa bishara nzuri yule ambaye kwamba alisali vizuri, akafunga vizuri, akatoa sadaka, akasimama qiyamul layl, watara alquran, na akaisoma Quran biikhlasin lillah, kwa ikhlas, akafanya yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mutabaati rasulillah, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hanian liman kana hadha halu, pongezi kwa yule ambaye kwamba hii ndio ilikuwa hali yake ya Ramadhan: kusali, kufunga, kutoa sadaka, kusimama qiyamul layl, kuisoma Quran. Yule ambaye kwamba hali yake ilikuwa hivi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hanian, tunampa pongezi kubwa sana. Tena hanian lahu arrahmatu wal ghufran, tunampa pongezi kwa rehma ya Allah ataipata na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanian lahu bilfawzi biljinan, tunampa pongezi kwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hanian lahu binnajati wal itqu minan niran, tunampa pongezi kwamba wewe ni katika wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaepusha na moto wake. Lakini suala ndugu yangu Muislam, au la kujiuliza, la taqtaru biamalik, usije ukajivuna kwa matendo yako uliyofanya, kwamba ulisali ukafunga ukatoa sadaka ukafanya kheri. La taghtaru biamalik, usijivune na kujisikia kwenye matendo yako uliyofanya, bal salillaha azza wa jal alqabul, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe kabul. Umefanya lakini hujui yamekuwaje huko, yametakabaliwa au la. Basi salillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala alqabul, Allah akupe kabul. Kama qala Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kunu liqabuli alamal ashaddu ihtimaman minkum bilamal. Ali radhiyallahu anhu alikuwa akisema maneno haya, kuweni wenye hamu ya kuomba dua ya kutakabaliwa kuliko kuwa na hamu ya kufanya matendo. Kwa hivyo sasa iliyobakia mtu awe na hamu ya dua, afanye dua kwa wingi. Umefanya ya kufanya, je, min almaqbulin au min almahrumin? Umenyimwa au umetakabaliwa? Ndugu yangu Muislam, haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib. Tuwe katika hamu zaidi ya kuomba kabuli kuliko kuwa na hamu ya kufanya matendo. Ibra si matendo mengi, ibra si matendo sampuli wewe umefanya hii na hii. Ibra ni kufanya lile tendo Allah akalitakabalia. Alam tasma'u ila qawli, hukusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala yuwatakabali wanaomcha. Kwa hivyo ikiwa wewe umetakabaliwa mambo yako uliyoyafanya, ibada zako ulizozifanya, basi ujue wewe ni katika wachaji Mungu. Wakana yaqulu fi akhir lailati min Ramadan, ya laita shi'ri man hadha almaqbul fanuhanni wa man hadha almardud fanuhanni fanuazzi. Alikuwa akisema maneno haya Ali mwisho wa Ramadhani, husimama akasema ya laita shi'ri man hadha almaqbul fanuhanni wa man hadha almardud fanuazzi. Ya laita shi'ri, laiti natamani kujua ni nani katika sisi Allah ametakabal maombi yake, ametakabal ibada yake, fanuhanni, tumwambie bwana wewe mashallah umepata mkono wa furaha, umefaulu. Na tujue katika sisi almardud, yule ambaye kwamba amenyimwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hana chochote alichokifanya, amefanya lakini mbele ya Allah, Allah ameyatupilia mbali matendo yake. Fanuazihi, mtu huyu tumpe pole. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kuwa ni mwenye kuomba dua. Ndio ukaona watu wema asalafu saleh waliotangulia, asema lao mimi nitajua Allah subhanahu wa ta'ala ametakabali kwangu mimi raka mbili tu, basi fa ana alfaiz, mishafaulu. Mbili tu, sio ibada zote. Ajue kwamba Allah katika zile raka mbili alizozisali Allah amezitakabali, basi fa ana alfaiz, mimi nishafaulu. Kwa sababu gani? Allah asema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Alwaqfatu thaniya ma'a man asaa fi Ramadan wa dhayya Ramadan wa qassara fi Ramadan, yule ambaye kwamba amepunguza, amefanya kulegea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hakufanya ibada, Amepunguza na akapuuza mwezi mtukufu Ramadhan. Tahawana bisala, amepuuza sala. Tahawana bisiyam, amepuuza kufunga. A'rada wa naa bijanibi an dhikri alquran, amejiweka kando na kuisoma Quran. A'rada an dhikri arrahman, amekaa kando na kuleta dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu innahu la hirmanun adhimun, huyu bila shaka amenyimwa pakubwa sana. Allah amemnyima pakubwa sana. Ndio katika wale watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda mimbar akasema amin, amin, amin. Alipouliza akasema Jibril. Angalia anayeomba dua ni nani? Jibrili yuomba dua, anaitikia amin ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waionaje dua hiyo? Amwambia sema amin, ambaye kwamba Ramadhani imeingia, thumma kharaj, Ramadhani ikaisha, walam yughfar lah, wala hakuwa katika watu waliosamehewa. Huyu ameangamia ndugu yangu Islam, kwa sababu Ramadhani ikiisha katika wale walioepushwa na kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu huyu ya man kana hadha halu, yule ambaye kwamba hii ndio hali yake, amefanya mchezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, amekesha kiupuzi, amekesha mabarabarani akilala mchana, hana ibada anayofanya. Tub ila maulaka, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warji ila rabbik, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bado masiku yako, bado muda uko ndugu yangu Muislam. Innamal a'malu bil khawatim, mazingatio ni mwisho. Ulikuwa hufanyi ibada za kisasa, basi masiku hayo yaliyobakia, tubu ila maulak warji ila rabbik, rudi ufanye ibada ndugu yangu Muislam. Faman lam yuhsin fima madha falyuhsin fima baqiya, yule ambaye kwamba hakufanya vizuri katika masiku yaliyopita, basi haya yaliyobakia falyuhsin fima baqiya. Fanya bidii ndugu yangu Muislam, ufanye vizuri katika masiku yaliyobakia. Al waqfatu thalitha alazmu ala dawami ba'da Ramadan biitmami sittin biitmami siyami bi sittin min Shawwal. Tia azma ndugu yangu Muislam, kuwazimia na kutiania kwamba mimi nitaitimiza saum kwa kufunga siku sita baada ya Ramadhan, siku sita za Shawwal. Umetia azma, umenuia, umetia nia kwenye moyo wako, bado nitaendelea na kufunga na sunna nyingine, kwa sababu walikuwa wakisema watu wema waliotangulia, min alamati qabuli alhasana alhasanatu ba'daha, miongoni mwa dalili za mtu kuwa ni mwema, muangalie baada ya ile jema afanya nini. Alhasanatu ba'daha, wewe watoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya Ramadhan lipi utakalolifanya? Ikiwa bado uendelea mema, basi ni katika kabuli la amal, umetakabaliwa wewe maombi yako, umetakabaliwa ibada zako. Lakini utakaporudi pale pale ulipokuwa kabla ya Ramadhan, ndugu yangu Muislam, tia wasiwasi na shaka, jiulize kwenye nafsi yako, wala usimlaumu mtu. Fala talumu illa nafsuk au fala talumu illa anfusakum, usilaumu isipokuwa kuilaumu nafsi yako. Alwaqfatu rabi'a ma'a ayatin min Quran. Twasimama na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla aliposema wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti yatakapokufikia. Ramadhan ulikuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhan ulikuwa una huruma, ulikuwa isoma Quran, ulikuwa mnyenyekevu. Basi baada ya Ramadhan hatta yaatiyaka al-yaqin, ibada haiishi ndugu yangu Islam mpaka mauti yatakapokufikia. Akasema maneno haya Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, inna Allaha lam yaj'al li'amali ibn Adam inqita'an illa al-maut. Allah hakufanya matendo ya mwanadamu mwisho wake isipokuwa kifo tu. Kwa hivyo ibada mpaka mauti yatakapokufikia, pale ndo inqata amalu, pale yamekwisha sasa kufunga wala kusali. Lakini Ramadhani kisha bado ibada inaendelea ndugu yangu Muislam. Lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hasala ma hasal, ya alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakapita aliyopita, alipanda Abu Bakar radhiyallahu anhu kwenye mimbar akasema maneno haya, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Kadhalika ayuha saimun naqul man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadana sayarhal fa inna Ramadana sayadhhab. Pia vile vile twasema kama wale waliambiwa na Abubakar, mwenye kumwabudu Muhammad, Muhammad ashakufa, lakini mwenye kumwabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Basi vile vile ndugu zangu Waislamu, ayuha saimun, Twasema man kana yaabudu Ramadhan, yule ambaye kwamba alikuwa akiabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani ibada yake, fa inna ramadhana sayanqadhi, fa inna ramadhana sayartahil, fa inna ramadhana sayadhhab, wa man kana yaabudu llaha fa inna allaha hayyun la yamut. Ramadhani itaisha, Ramadhani itaenda. Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut, yuko hai. Farabbu Ramadhan huwa rabbu Shawwal wa huwa rabbu shuhuri kulliha. Ndugu yangu Muislam, Allah ndiye mola wa Ramadhan, Allah ndiye mola wa Shawwal, Allah ndiye mola wa miezi yote na masiku yote. Kun rabbani wala takun ramadhani, kuwa mwenye kumwabudu Allah kisawasawa kila siku, wala usiwe mwenye kumwabudu Allah katika Ramadhan. Huu ndio wasia ndugu zangu Waislamu. Tuwe katika wale ambao kwamba rabbaniyin, wenye kumwabudu Allah kisawasawa, wala tusiwe katika wale ambao kwamba ramadhaniyin. Sisi tuonekana huruma yetu na ibada katika mwezi tu mtukufu wa Ramadhan. Qala Allahu ta'ala wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah sema wala musiwe kama yule mwanamke aliyekuwa Makka. Mwanamke huyu alikuwa ni majnuna, mwandawazimu. Mwanamke huyo alikuwa kazi yake yuwatengeza kamba, anaisuka kamba usiku mzima, asubuhi yuifungua ile kamba, usiku yuisuka, asubuhi yuifungua, usiku ndio kazi yake. Basi kuna watu namna hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wameyafanya, baada ya Ramadhani yuwarudi kule aliporudi. Ndiyo mfano wa huyu mwanamke. Wala tusiwe kama mwanamke huyo ambaye kwamba alikuwa hana akili, anasuka kisha anafungua mwenyewe, anasuka anafungua mwenyewe. Ndio watu walioyafanya kisha wakayaharibu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, msimamo wa mwisho, bima nakhtimu Ramadhan. Hii Ramadhan tutaimaliza vipi? Hii Ramadhan tutahitimisha vipi? Zimebakia siku au masaa ya kuhesabu. Kwa hivyo vipi tutalimaliza katika ibada iliyokuwa muhimu, minal aham, katika yale muhimu mtu akimaliza ibada, al-istighfar lilazizi al-ghaffar, ni kuleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kataba Umaru ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala ila al-ansar an ikhtimu shahra Ramadan bil istighfar. Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu aliandika barua yake akawapelekea viongozi wa Ansari, akawaambia imalizeni, malizeni mwezi mtukufu wa Ramadhan bil istighfari, kwa kuleta istighfar. Waqala al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala yanbaghi likulli muslimin idha intaha min ibada an yakhtimaha bil istighfar, yatakikana kwa kila Muislam akimaliza ibada yoyote alete istighfar. Kwa nini? Liannaha tajmuru an-naqs, kwa sababu istighfar inaondosha yale mapengo kwenye ibada, inaziba yale mapengo na makosoro kidogo kidogo katika ibada. Wayasalu azza wa jalla ash-shukra wat-tawfiqa lah, kisha amuombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Falistighfaru ma'ashira almuslimin mashru'un li khitami al-a'mali as-salihah. Ndugu zangu Waislam, istighfar imewekwa mtu akimaliza amali yake yoyote alete istighfar. Ukimaliza kusali tu, Mtume sallam alikuwa akileta istighfar mara tatu. Ukimaliza haji, ushatoka Arafa, ushamaliza ibada yako, lazima ulete istighfar. Ukimaliza qiyamu leili usiku, ulete istighfar. Paka vile vile mkikaa kwenye kikao cha kheri, mkimaliza pale kuna dua Mtume ametufundisha, mwisho wake ni istighfar. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, fal istighfar mashru'un likhitami al-a'mali as-saliha, lianna al-insana la budda an yakuna minhu naqsa fi ibadatihi, kwa sababu mwanadamu lazima atapatikana na makosa kwenye ibada. Hawezi ifanya ibada 100% vile anavyotakikana, lazima pale amefikiria, pale ametoka nje kidogo, kisha amerudi, kuna makosa makosa kayafanya. Basi hii istighfari ndio inaoziba makosa haya. Ndugu yangu Muislamu, amali yoyote unayofanya katika amali njema, ukimaliza leta istighfari. Kwa hivyo tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bima nakhtimu Ramadhan, tutamaliza vipi mwezi mtukufu wa Ramadhan? Bi zakatil fitri. Tutaumaliza kwa zakatul fitri. Baada ya istighfar, hakikisha tumetoa zakatul fitri. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatal fitri tuhratan lisaim min al-laghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin. Mtume sallam amefaradhisha zakatul fitri itolewe. Kwa nini tutoa zakatul fitri? Sababu Mtume sallam ametuambia tutoe, kisha ashatupa sababu kwa nini. Kwanza, tu'matun tuhratun lisaim. Zakatul fitri hikma yake ya kwanza husafisha saumu zetu. Umefunga umesema maneno ambayo kwamba hana maana. Umefunga umesema maneno pengine amemuudhi mtu, yani hukosi kasoro kasoro. Basi yale makasoro tuhratun lisaimi, husafisha saumu aliyefunga. Kisha watu'matun lilmasakin, hikma ya pili ni kuwalisha maskini siku ile Eid. Hikma ya pili ni kuwasaidia maskini na fukara. Kwa Muislamu, awe mume, awe mke, awe mdogo, awe mkubwa, awe amefunga, awe hakufunga, lazima aitoe zakatul fitri. Kiwango chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'an min tamrin wa sa'an min sha'irin, atowe pishi ya mtama au pishi ya ngano wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni kutolewa chakula kinacholiwa kwenye mji, kile kinacholiwa sana ndio watu wanachokitoa. Chakula chenyewe kilo 2.5. Uwe wewe utatoa, kwanza ujitolee wewe nafsi yako, kisha uangalie wote walioko chini yako, wale ambao kwamba wewe ndiye sababu yao pale, kwa kula, kwa kuvaa, kwa kila kitu. Hakikisha umewatolea hao, ndugu yangu Muislamu. Tena tusije tukachagua vitu ambavyo havimo. Waliyakhtar, na achague al-atyabu wal-anfa, Muislamu achague kizuri chenye manufaa. Kwa sababu gani? Fa innaha sa'un wahidun fil hawli marra, ni kwa mwaka mara moja tu zakatul fitri. Leo Muislamu aona ugumu, aona uzito, ako tayari amepanga pesa zake za starehe baada ya Idi na akashindwa kutoa zakatul fitri. Umefunga nini ndugu yangu Muislamu ikiwa una uwezo na hukutoa? Bado hujakubali, bado hujamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha chagua kilicho kizuri. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi. Na mkitoa toweni vilivyo vizuri, usije ukatoa kitu ambacho kwamba lau wewe utapewa utakataa kukichukua, au ukikichukua utachukua shingo upande. Umekichukua tu huna budi, au umefunga macho wachukua kile ambacho kwamba wampa Muislamu. Lau wewe utapewa utakataa kukichukua. Vipi Muislamu wala kizuri, lakini kwenye kheri, kwenye sadaka wenda toa kitu hakina thamani. Kula mashallah, mchele wake huyu ni waghali, lakini muangalie kwenye zakatul fitri, muangalie katika mambo ya kheri, kile kilicho kibaya, kile kilicho bei ya chini ndicho anachokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau yatapewa hachukui wallah, na kama atachukua basi atachukua shingo upande, hana budi tu. Basi na wewe ikiwa ni hivyo, mpe ndugu yako Muislam katika hali au katika kitu kilicho kizuri. Wa waqtu ikhrajiha almustahabu huwa yaumul Eid qabla sala, wakati bora zaidi ni kutoa kabla salatul Eid, baada al-fajr, kabla salatul Eid, lakini intayassara dhalik, ikiwa utaweza. Wala basa, wala hakuna ubaya an yakhruja qabla al-Eid biyaumin au yaumaini, kutoa zakatul fitri kwa siku mbili kabla Eid au kwa siku moja, hakuna ubaya. Bado siku mbili Eid au siku moja ukaitoa katika hiyo zakatul fitri na ukawapa wenye kustahiki, ukawapa ambao kwamba wenye kuangaliwa haja zao. Leo Waislamu kuna watu huwasahau. Kuna ndugu zetu wako majela wamefungwa dhulman. Kuna ndugu zetu wamepotezwa, hawajulikani walipo, lakini wake zao wako, watoto wao wako. Wawapi Waislamu wenye kuwasikitikia watoto hawa, wenye kuwahurumia watoto hawa, wenye kula vizuri watoto hawa? Kila mmoja huangalia upande wake na familia yake. Watoto wale wakakosa ammi wa Muislamu, akakosa ndugu wa Kiislamu, wakakosa babu wa Kiislamu ambaye atamliwaza, na wajulikana wamekaa wake zao wajane, hajui mume amekufa au yuko hai. Wengine wako majela lakini dhulman. Lakini Waislamu wako wapi wenye kuangalia watu kama hao? Kila mmoja huiangalia nafsi yake. Utakwenda ulizwa, ndugu yangu Muislamu, mimi nimekufikishia hiyo.
Je, na wewe ulitafuta au uliuliza haya nitawapataje, tutawasaidiaje? Lakini ulitulia tu. Utakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo uitoe zakatul fitri, hapana ubaya kwa siku moja au siku mbili kabla ya Idi, na wakati bora ni huo, lakini hakuna ubaya ikiwa utatoa kabla siku ya Idi kwa siku moja au siku mbili. Tukimaliza khutba yetu au tukimaliza kuhitimisha Ramadhan, tuhitimishe kwa istighfar, kisha tuhitimishe kwa zakatul fitri, kisha tuhitimishe kwa takbir ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizotupa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa kutujalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukaifunga Ramadhan, tukafanya qiyamul layl, tukasoma Quran. Hii yote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baada ya zakatul fitri ni kuleta takbir. Wanaume huleta takbiri kwa sauti. Abu Huraira radhiallahu anhu asema tukienda masokoni ni takbir kuanzia maghrib, takbiri zinaanza siku ya Idi, kesho Idi, ile maghrib yake mpaka khatibu atakapopanda juu ya mimbar basi. Lakini wanapiga takbiri wanaume kwa sauti, wanawake hawatoi sauti zao. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala asema walitukmilul idda waltukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Wangapi hawakuifunga Ramadhan? Wangapi wako hai wameshindwa kuitekeleza ibada hii kwa sababu ya maradhi au kwa sababu nyingine? Mimi na wewe walillahi alhamdu tumefanya wal minna, kwa nini tusimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo tupige takbir, Waislamu watoke siku ya Eid hali ya kuwa wamevaa nguo zao ahsana thiyabihim, ile nzuri zaidi, kwa sababu ni shairatun min sha'air alislam, ni alama katika alama za Waislamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ninyi kutakabaliwa saumu zetu na ibada zetu na funga zetu na qiyamul layl na yote tuliyofanya iwe na ikhlas ndani yake ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat ya qadhiya al-hajat wa ya kafiha al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ajirna min an-nari salimin wa adkhilna al-jannata aminin. Allahumma ajirna min an-nari salimin wa adkhilna al-jannata aminin. Allahumma a'tiq riqabana ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وجميع المسلمين من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.